Habari gani mwanafamilia wa Together Online, Dr. Mitena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MSIZWA aliyekuwa mume wa Esma pamoja na Juma Lokole. MSIZWA bana amerudi tena, amekuja upya. So unajua sometime mtu anaweza kapotea kwa muda, lakini tena akaamua kutafuta kiki ya kuingilia mjini. Huenda ni kiki au anaelezea vitu ambavyo ni halisi. Tunakumbuka kipindi cha nyuma baada ya kuwa ameachana na Esma, alifanya interview akaanza kuongea mambo mengi, lakini pia Esma akaja akaongea sababu ya kupelekea mpaka wakaachana. Mwanaume alikuwa na tabia za ajabu ajabu mwanzoni walipokutana alikuwa ni mtu mpole, sio mtu wa mtandao, lakini mwisho wa siku akajikuta anaanza kuingia mtandaoni, anatafuta wanawake, ana DM, vitu kama vile, mambo yakawa ni mengi sana. Hicho kika ni miongoni mwa sababu ambayo ilipelekea Esma kuanza kupunguza upendo kwa MSIZWA. Sasa MSIZWA this time amekuja na anasema kwamba Esma ndio mwanamke aliyemfuata, yani Esma alimfuata MSIZWA akamwambia MSIZWA, mimi naomba unistiri, naomba unioe, umri unazidi kwenda, nipo tu nyumbani na kuomba basi unioe. Kwa maana yake kifupi ni kwamba Esma alijirahisisha kwa MSIZWA akamtongoza MSIZWA. MSIZWA akatongozwa na Esma kwamba bana, nataka unistiri, nataka unioe, vitu kama vile. Sasa hicho kitu Juma Lokole kimemkera. Tunafahamu Juma Lokole ni mtu ambaye ni dada, tunaweza kusema kama ni rafiki wa Esma, lakini vile ni kama dada kwa sababu ni familia wale, wamekuwa muda mrefu hapo wote, miaka mingi sana kwa pamoja, kwa ni kama vile dada yake. Kwa anapoona dada yake anaongelewa vibaya, hata kama ni ex wa dada yake, basi yuko radhi kumvaa na yeye amjibu anavyojua yeye Juma Lokole. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram hapa ni peji moja hapa ya Udaku imeweza kuposti taarifa hiyo ya MSIZWA pamoja na Esma, akijaribu kuelezea kwamba oh, Esma ndo aliyenifuata mimi akanitongoza. Esma ndo alinifuata mimi akanitongoza. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Just imagine Esma na ujanja wake wote ule, kumbe alimfuata MSIZWA akamwambia ni stiri. Kumbe inawezekana hata mimi pia siku moja nikafuatwa na mdada ambaye namtaka, ambaye au yuko vizuri, akaniambia bana, naomba nistiri Kelly, si unajua mimi umri unazidi kwenda, naomba niwe na wewe, vitu kama vile. Kwa baada ya kusema hivyo, Juma Lokole hicho kitu hajapenda kabisa. Hajapenda kabisa baada ya kusikia kauli ya huyu mwamba, amejisikia vibaya, akasema ka I say, hivi ni kweli? Juma Lokole amekuja akacomment hapa, akaandika ujumbe mrefu sana kwenye page yake, kwenye sio page yake, ni kwenye hii page ya Shabiki, naona atakuwa ni shabiki wa Wasafi. Amekuja yeye alisema kwamba lakini mimi huyu ni okay, nataka kuchanganya. Huyu anasema kwamba lakini mimi sijawahi kumuona Esma kwenye interview yoyote akimuongelea huyu jamaa. Kila kukicha ni Esma kuongelewa tu na huyu mwamba. Mwamba anatafuta kiki kupitia Esma. Juma Lokole akaja akamwambia kwamba shida yake ni kujibiwa bado, anautaka umaarufu, analipa wanahabari ili tu azungumziwe. Mpumbafu. Mbona yeye tukitaka kuongea tunayoyajua mengi ya kwake, ni mengi sana. Goma alioni jua mpaka alibustiwe. Nani anaweza kuvumilia usenge huo? Mwacheni, akichoka atanyamaza, ila ajue tu kuwa hakuna wa kumjibu kamwe. Kwa Juma Lokole baada ya kumuona MSIZWA anaendelea kuongea mambo mengi, yeye anasema kwamba mbona sisi tunajua mambo yake mengi lakini tumenyamaza. Kwamba MSIZWA hawezi kukutana na Esma, alikuwa hawezi kukutana na Esma hadi abustiwe. Goma alioni jua mpaka libustiwe. Nani anaweza ujinga huo? Unaona mambo alivyo mengi jamani, muda mfupi mambo ni mengi sana. Huyu mwingine akasema kwamba huyu baba itakuwa akang'atwa na mbwa mwenye kichaa, yani achoki tu, mbona yalishagaisha kitambo sana, kila siku bado yupo na anang'ang'ana na Esma. Huyu ni ujinga, aachane naye kabisa. Unasema huyu alitegemea akimwona Esma atapata umaarufu na hela za Diamond. Ameona imeshindikana, sasa amebaki kuanza kuongea vitu vya ajabu ajabu tu. Hongera sana Esma, wewe nimekubali dharau ulimuonyeshea ni kubwa sana. Uko busy na mambo yako wala hauna shobo naye tena. Kwa hiyo anasema kwamba huyu jamaa alichokuwa amekifuata, alichokuwa amekilenga kikubwa ni kutaka pesa za Esma na pesa za Diamond na yeye awe maarufu, lakini mwisho wa siku wakamshtukia, hawakumpa ya time. Baada ya kuachana naye wamemkaushia kabisa, hawataki kumbembeleza wala kumuongelea kwa chochote. Kwa hiyo wako busy. Huyu anasema kwamba baba hana haya huyu mtu mzima hovyo kabisa. Esma alivyojeuri na kiburi, wewe ndo akutafute.
Umuoe akutongoze Esma kabisa. Jamani, usiforce kiki bro, huna nyota tena. Esma habari nyingine kabisa, na ni hali alikuacha kichwa chako ni kibovu. Yaani wewe haujielewi. Esma hawezi kufanya huo ujinga ambao unaongea mbele ya waandishi wa habari, eti alikutongoza ukamkataa. Mi sipendi mtu hajawahi kuongea kuhusu wewe, ila wewe bado unataka kuongea ya kwake. Inaonyesha hadi unamtaka na unazidi kuteseka kwa ajili yake. Unaita media kumwongelea mwanamke ambaye hana shida na wewe. Yaani hiyo ni aibu kubwa sana. Mwasi kwamba ukiona mwenzio uliachana naye anabwabwaja hivyo, ujue anakupenda. Ndio maana Esma ka move on, hakupendi kabisa, lakini wewe kila siku unaendelea kumwongelea yeye, bado namkumbuka. Ni sawa tuna uchebe kwa Shilole, wanashindwa kumove on, maskini, pole yao. Wasema haya mambo ya zamani yalikuwaga ya wanawake tu, ila siku hizi hadi wanaume. Unachana mwanaume lakini bado anaendelea kukufuatilia. Msizwa ameshindwa kumove on jamani, namuonea huruma. Penzi la Esma linamtesa, anaweweseka. Wasema hapa umetukosea Msizwa, na heshima tunayokupa leo hii imeshuka. Wewe ni wa kutongozwa na Esma kabisa, wewe huyu hapana, nakataa, nakataa, kata kata. Wasema wanaume wa kejeli hizi mbona walishaishaga kitambo sana, amebaki huyu peke yake duniani. Ndio maana dada yetu hamjibu, anaona ni milembe itamhusu. Yaani huyu mwamba hajielewi kabisa, utabishanaje na Esma? Kwa kama mbona kawaida sana tunawatongoza na wenzako hawaongei na pesa wanatoa. Wasema du, hizi ni dharau sasa. Mambo ya aibu kumstili mtu, ila ndoa zina kazi jamani. Yaani leo hii Msizwa ni wa kuongea kauli hizi kabisa. Unasema huyu hauna lolote wewe Msizwa, ushagaishiwa. Ulimstili wapi? Wakati mwenyewe ndio ulitaka pesa za Diamond. Kwamba unajua kipindi kile anasema kwamba aliandika hadi proposal, anataka Diamond atoe pesa ampatie vitu kama vile. Kwa mambo yalikuwa ni mengi sana. Unasema kwamba mbwa huyu hana akili, hajielewi kabisa. Baba ameshiba lakini hana akili. Unasema tupostie jamani, pambe tu jamani, huyu baba ni kichaa, hajielewi. Wasema anatafuta kiki tena, maskini arudi mjini. Esma ameshamkaushia. Ile familia ikiamua kukutema inakutema kiukweli ukweli. Kwa hiyo sasa hivi anaweweseka, anatamani ajue mchawi wake ni nani. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu hapa kwa Juma Lokole baada ya kuwa ameposti ujumbe wa kwake Msizwa na kusema kwamba anatafuta kiki na haumpi ya time, wako bize na mambo yao. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini stop channel, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane kwa taarifa nyingi zaidi.